Jamani, leo nakuja hivi, nina swali. Nataka kujua hivi ni kweli hizi habari nilizosikia ndivyo zilivyo au si kweli? Aha. Nimemsikia dokta mmoja maarufu hapa Tanzania, anadili sana masuala ya mahusiano na masuala mengi mengi kutoka katika mitandao yetu hii. Unajua elimu ziko nyingi, tunaongeza maarifa kutoka pande nyingi. Anasema kitu fulani hivi kuhusiana na wanaume, nikaona isiwe shida na mimi nisikurupuke kukubali wala kukataa. Nikasema nilete hapa wanazengo, mnipe mawazo yenu nione wanaume wanasemaje kama hali hii ndivyo ilivyo, na wanawake wanasemaje, kwa sababu wanaume ndio inaonekana wanafanya hicho kitendo na wanawake kwa sababu ndio wanaotendewa, basi wao wanaweza kaa pia na majibu sahihi pengine zaidi kuliko wanaume, kwa sababu mla ndizi hakumbuki ila mla maganda. Sasa yule dokta anasema hivi kwamba mwanaume anaweza kumtamani au kumpenda mwanamke kabla hajafanikiwa kumpata, au akishampata akaingia kwenye himaya yake. Yaani nikisema kwenye himaya yake maanake watu wazima mmeshanielewa. Baada ya siku 93 anasema mwanaume anaona yule mwanamke hana jipya. Yaani yule mwanamke anakuwa wa kawaida kabisa kwa mwanaume huyo. Hajalishi hata kama amekuwa naye tu kwa mahusiano ya kawaida wakahondomolana nini au amemuoa kabisa. Sasa anasema baada tu ya kumvua chupi anakuwa hana jipya, ila ndani ya hizo siku 93. Yaani hapo sasa tunazungumzia kama mwanamke una umbo zuri, sijui una rangi nzuri, sijui una macho mazuri, sijui nywele nzuri, unavutia, whatever. Kamuonekano kako hako amazing ambako alikuwa kanamvuta akusalandie miezi na miezi. Akisha kupata, zikiisha hizo siku kadhaa anaona huna jipya tena, yani wewe wa kawaida. Sasa mwanaume huyu ataendelea kuishi na wewe labda tu kwa sababu una tabia nzuri au kwa sababu ya kiapo cha ndoa. Unajua kiapo kinasema mpaka kifo kitenganishe, alafu maandiko yanasema Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo sio kwamba anakuwa na jipya sana, ila tabia zake nzuri, sasa tuendelee kuishi kiapo chetu cha ndoa hivyo. Ila kimsingi anavyosema dokta kwamba huyu mwanaume ataanza kumtamani mwanamke mwingine. Sasa kinachonishangaza zaidi ni kwamba wakati huyu mwanaume anaona mke wake hana jipya, anamtamani mwanamke wa mwanaume mwingine, na yule mwanaume mwingine anamtamani mke wa huyu jamaa. Yaani wewe unaona wa kwako hana jipya na mwenzio anaona wa kwake hana jipya, wewe unaona mwenye jipya ni wa mwenzio ambaye mwenzio anaona naye hana jipya. Come on. Sasa na cha ajabu ni kwamba anaposema ukimpata tena yule ambaye ulikuwa unamtolea mimacho, unashangaa tena baada ya hizo siku 90 hana jipya. Kwa unatafuta tena kufunua pengine. Sasa inaendelea je kufunua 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 kufunua, lakini hakuna jipya. Ukisha kuwa satisfied baada ya muda tena unasema labda pale pana kitu kingine. Sasa nikilitazama mimi personal jambo hili kwa mlengo chanya, naona positive, kwa maana kwamba inanipa sababu ya kuona kumbe ifike wakati watu watulie tu na mmoja. Kama hakuna jipya ndio iko hivyo, uliona mzuri ana kiuno kizuri basi ni msarandia, afu baadaye ugundua hana jipya, basi tulie tu na mmoja. Lakini kabla sijamaliza mimi na kukamilisha utafiti wangu, ninataka niwaulize wanaume wenzangu, je, hivi ndivyo ilivyo? Na wanawake na waulizeni, je, hali hii ndivyo ilivyo? Hebu niwekee comment yako hapa chini, itanisaidia mimi kuconclude huu utafiti bwana. Asante sana kwa kunisikiliza. Weka comment yako hapo, share kwa wengine tupate mawazo mengi na mengi. Asante kwa kusubscribe Muyo TV, na hii ni FurahiaMahusiano. Presenter wako ni mimi Brother Mussa. Kwa heri.